Wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Habari gani ndugu msikilizaji, ningependa kukaribisha tena kwenye chaneli yangu ipendwa ya Hot News. Asante sana kwa wale wote ambao mmekwisha subscribe na kulike, pia ambao mna komenti kwenye chaneli yetu hii ya Hot News. Napenda sana kuwakaribisha wote wote ambao mnapenda kutegea sikio kwa muda tofauti tofauti kwenye chaneli yetu hii ya Hot News. Ni upendo ambao mnashow sana kupitia chaneli hii. Napenda kwamba asante sana kutoa shukrani zangu. Pia Mungu azidi kuwabariki wote ambao mnanifuatilia mwanzo mwisho kwa kile kitu ambacho huwa naongelea hapa hapa kwenye chaneli yetu hii ya Hot News. Basi bwana, leo kuna story ambayo nimekuletea mambo mengi usiyajua kuhusu mwanadada Nandy, japokuwa majina yake halisi ni Faustina Charles, japokuwa mnamfahamu kwa jina la Nandy au African Princess, kwa sababu Nandy ni mwanadada ambaye anafanya vitu vizuri sana Tanzania. Anaongelea swala la muziki. Nandy ni mwanadada ambaye safari yake ya muziki amepitia vitu vingi, ndugu msikilizaji, usivyovijua, japokuwa watu wengi wanamuona Nandy saizi kafanikiwa, wanajiuliza pengine labda ameanzia tu wapi wapi. Sasa leo nimekusogezea habari wafa, nimekusogezea mambo uyajue kuhusu mwanamuziki Nandy. Bwana Nandy ni mwanamuziki ambaye kwa sasa japokuwa ana trend sana na nyimbo zake nyingi na matamasha tofauti tofauti, lakini pia nikupe tu kidogo ujue kwamba aso ya Nandy. Nandy alivyoanza kuimba muziki wake hapo awali alikuwa aperform kwenye matamasha ya Fiesta kama saizi anaperform. Anasema kuwa Nandy, yani yeye alivyoanza muziki wake kuimba alikuwa anaomba asainiwe kwenye Fiesta, lakini baadhi ya viongozi kama vile akina Ruge walikuwa wanamwambia bado hajafikia vigezo vile ambavyo vitahitajika afanye kama msanii ndipo atumbuize kwenye matamasha hayo ya Fiesta. Lakini Nandy anasema pia amewahi kutoka Dar es Salaam kuja mikoani kwa ajili ya kuperform, japokuwa alikuwa hajasainiwa kwenye nini, kwenye Fiesta. Ndipo anasema Nandy kwamba kuna wasanii ambao walikuwa wamesainiwa kwenye Fiesta kwamba watatumbuiza kwenye matamasha hayo, lakini Nandy alienda kuomba kwenye uongozi huo kwamba basi mimi nitaperform kwenye Fiesta pasipokuwa na malipo yoyote. Ndipo akamkubalia na kumpa masharti kama basi kama utakuja kuperform utajitegemea kwenye usafiri wako, kama utapanda basi utapanda kwenye gari gani, lakini wewe kwenye hesabu za wasanii ambao tutakuwa tunawalipa basi hatuwezi kuhesabia. Basi ndio hivyo kwamba mwanadada Nandy alikuwa anatoka sehemu mbalimbali kama Dar es Salaam kuja kuperform huku, anapanda kwenye gari la abiria akijitolea nauli yake yeye, kila kitu, yani sehemu ya kufikia, maradhi yote alikuwa anajilipia mwenyewe mwanadada Nandy, lakini lengo tu akaperform kwenye tamasha hilo la Fiesta. Tumeona hapo juzi kwamba mwanadada Nandy alikuwa, tumeona katikati hapo tukiona mwanadada Nandy akiwa ametoka Dar es Salaam pamoja na timu yake nzima ya Nandy Festive kwa ajili ya kuperform huko mjini Sumbawanga, japokuwa usiku wa kuamkia juzi Nandy alikuwa amepata ajali pamoja na timu yake, japokuwa watu wengi kwenye social media tofauti tofauti walieleza stories zingine ambazo sio za kweli kwamba mwanadada Nandy amefariki, lakini kumbe hicho kitu kilikuwa sio cha ukweli. Mwanadada Nandy ni mzima wa afya kabisa, lakini jana tumeona Nandy akiwa amefika Sumbawanga akiwa bado anaendelea na tamasha lake kuperform na wasanii wake wakiwepo kama kina Billnass, Loma, Stamina, Ice Boy na wasanii wengi wengi ambao kama vile kina Loma na wasanii wengine wengine ambao Nandy amewaandaa kwa ajili ya kuperform siku hiyo. Bila kusema Nandy amepokelewa vizuri sana kwa tamasha hilo Sumbawanga, kwa sababu watu walikuwa na hamu sana wamuone mwanadada huyo akija kuperform kwa mara ya pili nadhani, ndugu msikilizaji, kuja Sumbawanga, kwa sababu Nandy ni mwanamke ambaye kwa kweli anaimba vizuri sana, pia akiingia jukwani kwa kweli huwezi ukachoka kumsikiliza, pia kumwangalia kwa kile kitu ambacho tu anakifanya. Tumeona pia Nandy amefanya collab nyingi sana na wasanii na collab zake huwa akifanya zinakuwa kweli Zinaiti sana na mashabiki wanapenda kufuatia kile kitu tu ambacho anakifanya mwanadada Nandy. Basi huko Kenya tumeona kama Nandy ameachia nyimbo moja kali ambayo ina trend sana hivi kwenye masikio ya Watanzania na Afrika Mashariki au dunia nzima. Ile nyimbo ambayo imeshikisha Willy Paul Nandy ni nyimbo kali sana ambayo hadi saizi watu wanaifuatilia kutokana na ubunifu ambao mwanadada Nandy tu kaonesha mle. Nandy kusema Nandy ni mwanadada big up kwake kwa sababu tu anatuwakilisha taifa lake la Tanzania kutokana na kitu ambacho anakifanya. Ana mchango mkubwa sana kwa kile kitu ambacho anakifanya tu. Tumeona walikuwa wasanii wengi ambao wanafanya vizuri japokuwa kwa saizi wamepotea. Kama mfano tu unaweza kumuongelea kama mwanadada Lady Jaydee. Lady Jaydee ni mwanadada ambaye hapo kati alikuwa ametrend sana sana. Nyimbo za Lady Jaydee na nyimbo za Lady Jaydee ni nyimbo ambazo zilikuwa zinasikilizwa sana kila kona, japokuwa tu wasema hapo katikati kupoa kwa mwanadada Lady Jaydee kupotea kwenye game ni pale kukosana na kiongozi wake au ambaye alikuwa ana ukaribu naye Mheshimiwa Ruge baada ya kufariki. Mambo mengi yaliongelewa sana kwamba kumbe Lady Jaydee na Mheshimiwa Ruge walikuwa wapatani tu, lakini hatuna uhakika nayo mambo kutokana na skendo za pale na hapa. Unajua mtu akifa bwana, vitu vingi vinatokea sana, kila mtu anaongea la kwake, ili mradi tu yote yaonekane mabaya mazuri ya yule mtu ambaye amekufa. Basi bwana, baada lakini ya msiba Mheshimiwa Ruge, japokuwa na kutoa kidogo kwenye hii mada, ni lengo tu kwamba unielewe naongelea nini. Baada ya msiba wa Ruge, tulipata taarifa ambazo zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanasema mwanadada Nandy alikuwa na mahusiano na Mheshimiwa Ruge ambaye alikuwa mkurugenzi wa Clouds FM. Ndio hivyo inasemekana kwamba alikuwa ana mahusiano na mwanadada Nandy, kitu ambacho tulikuwa tunaona nacho, japokuwa kuna picha zilikuwa zinaonyesha kabisa wazi kwamba hao watu wana ukaribu, lakini yote yamekuja kutokea baada ya kufariki Mheshimiwa Ruge, ndio mambo yametokea. Kitu ambacho amekifanya Nandy au Nandy amekuongea, alikiri kabisa kuwa alikuwa na mahusiano na Mheshimiwa Ruge kutokana na vitu vingi skendo kumuongelea Nandy, basi Nandy alifunguka, alifanya mahojiano na Millard Ayo na kuongea kwamba kweli alikuwa na mahusiano na Ruge, kitu ambacho mwanadada Nandy aliwaweka mashabiki zake wajue. Licha hivyo, watu walikuwa wanauliza pengine kwamba kujiuliza maswali mengi kwamba kama alikuwa na mahusiano na Ruge, mbona alikuwa kama alikuwa mahusiano na Ruge, mbona inasemekana kuwa alikuwa anatoka mahusiano na msanii wa Bongo Flava anajulikana kama Billnass Bilnenga. Ni mtu ambaye alikuwa mtu wa karibu na ile skendo mbaya ambayo ilitokea au ile video ambayo ilikuwa inaonyesha wakiwa ghetto wanafanya mambo fulani vile, ni hayo tu, lakini basi. Lakini kikubwa bwana alichokifanya Nandy na kufurahisha watu wengi ni pale kumchukua mtoto wa marehemu Ruge na kumweka kama sehemu yake ya kazi, kufanya naye kazi kama DJ wake. Ni kitu ambacho kwa kweli Nandy amefanya kitu kizuri sana. Kwa upande wa mtoto wa Ruge kumchukua kama fanya naye kazi ni matunda ambayo kwa kweli Ruge amemwachia Nandy, hatimaye anaota anafanya kitu kizuri sana kutoa misaada kama hiyo. Lakini ndugu msikilizaji, usichokijua kitu kingine kuhusiana na mwanadada Nandy African Princess Nikki kwamba Nandy hivi sasa ana studio yake, amefungua studio yake nyumbani kwake. Ni studio ambayo ni ya kisasa kweli kweli, anafanya vitu vizuri, japokuwa kwa sasa Nandy hajamtaja mtu ambaye atakuwa producer wa hiyo studio ambaye atakuwa anamwandalia muziki wake. Basi Nandy amesema tu wakati hujafika, wakati ukifika atasema vitu vyote hivyo. Kitu kingine ambacho kijui kuhusiana na mwanadada Nandy, Nandy ni mwanadada ambaye ni professional, anashona nguo zake, yani fundi cherehani, anashonea nguo zake mwenyewe bila kupeleka kwa fundi. Baadhi ya video nyingi ambazo mwanadada Nandy ameonekana kama vile Wasikudanganye na nyimbo nyingi, basi mavazi ambayo unaiona kwenye zile video ni mavazi ambayo mwanadada Nandy amejiandalia yeye kwa mkono wake. Baadhi kuna watu mastaa wengine ambao mwanadada Nandy amewaandalia baadhi ya mastaa ambao Nandy amewashonea nguo ni mmoja kama vile Tulia Ackson, wengi mnamfahamu, ni mtu maarufu sana serikalini. Basi kuna baadhi ya mavazi ambayo mwanadada Nandy amemshonea kwa mkono wake. Kwa vyote hivyo ni vitu ambavyo Nandy anaviweza nje ya mziki, basi anashona nguo. Ndugu msikilizaji, kama ulikuwa hujui kuhusiana na mwanadada Nandy, basi ndivyo vitu ambavyo anavifanya. Ni fundi cherehani, anashona, anajidizainia nguo zingine zingine. Pia ameweza kufungua duka lake ambalo lilikuwa likijihusisha na vitu vya urembo urembo. Vyote hivyo ni mwanadada Nandy alikuwa anavifanya kwa sababu tu Ana talenti ya hicho kitu kukifanya. Kikubwa zaidi ni kwamba tumeona mapokezi ya mwanadada Nandy huko Sumbawanga, ni watu wamempokea sana. Tumeona kama vile akina Barnaba wakiwa wana mashabiki, tukiona kama vile kina Barnaba sehemu tofauti tofauti, kama vile Barnaba tumeona akiwa amepanda kwenye toroli hilo mnaliona hapo. Ni sehemu tu moja ya kuwafurahisha mashabiki zake, wakina Roma akiendesha baskeli na watu wengine wengine. Kikubwa ambacho nimekipenda kwa mwanadada Nandy ni pale ambapo alikuwa akionekana kwenye video hii hapa ambayo utaiona hapo mbele, akiwa na DJ wake mtoto wa marehemu Ruge, wakiwa wanatengeneza stage hapo kwa ajili ya kuperform wasanii wengine wengine. Nandy ameonekana kama mtu ambaye kidogo yuko serious na kazi yake. Tumeona hapo Willy Paul na watu wengine wengine wasanii hapo akiwa anaandaa muziki wake hapo kwa ajili yani. Lakini pia mandhari au sehemu ambayo anaperform Nandy tumeona imepambwa vizuri sana. Angalia hizo picha unazoziona hapo. Ni kitu ambacho sema Nandy ni creative sana. Nandy ni mbunifu sana. Tukiwatoa wasanii wengine wa kike, kwa kweli Nandy nampa big up sana kwa kitu ambacho anakifanya kutokana na vitu ambavyo huwa anafurahisha sana mashabiki. Angalia stage iliyopambwa na vitu vingine vinginevyo. Nandy kwa kweli anajitahidi sana. Kwa sasa Nandy anaweza kumfurahisha na mwanamuziki Diamond kwa Tanzania, tukiwatoa wanawake wenzake, Nandy amekuja vizuri. Tumeona Diamond ameandaa tamasha la Wasafi Festive, Nandy ameandaa tamasha lake la Nandy Festive, vile vile na wasanii wake na Diamond na timu yake. Kwa hiyo kusema kwa Tanzania watu wawili hawa ni watu ambao kwa kweli wana mchango mkubwa sana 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 kwenye industry ya Tanzania muziki na vitu vingine vingine. Basi msikilizaji, tungependa kwa haya machache ambao umeyapitia au umeyasikiliza kupitia channel yangu hii ya Hot News kuhusiana na mwanadada Nandy, basi usikate moyo, usivunjike moyo kwa kile kitu ambacho unajifunza, au pengine mwanamuziki au unashona, kitu chochote ambacho unakifanya ukiwa chini ya jua, usivunjike moyo kabisa, usikate tamaa, kwa sababu tu mimi naamini kwamba juhudi binafsi inamfikisha mtu kwenye malengo. Amini kwa kile kitu ambacho unakifanya, Mungu atakupigania pengine. Ndio kama hivyo utajifunza kupitia wasanii wa Diamond. Angalia walikotoka hadi saizi ni watu wengine tofauti kabisa, watu ambao wako Tanzania, japokuwa kwa awali waliwaziaki sana kina Diamond na kuwatukana matusi mengi sana, lakini sasa tumeona Diamond ni mfano wa kuigwa, pia na mwanadada Nandy ni mfano wa kuiga kwa kile kitu ambacho tu huwa anakifanya. Basi ndo hayo machache tu ndugu msikilizaji. Pia ningeomba usahau ku drop comment yako hapo chini, pia usahau ku like na kusubscribe. Bye bye.